Uhali gani ndugu mtazamaji wa Meru24 Channel, karibu katika dokezi ya siku. Upo na mimi Agape Akio. Siku ya leo nitakudokeza kuhusiana na kwamba pesa inasaidia kupunguza mawazo, lakini pia nitakudokeza kuhusiana na mbinu mbalimbali zinazoweza kukusaidia kuepukana na madeni. Nikianza na kwa nini pesa inasaidia kupunguza mawazo. Hii ni kwa sababu inatoa nafasi ya kuwekeza katika elimu, afya na ustawi wa kibinafsi, lakini pia watu wenye uwezo wa kifedha wanaweza kujiendeleza zaidi kupitia masomo ya juu na mafunzo ya ziada ambayo inaweza kuongeza ujuzi wao na fursa za ajira. Pia wanaweza kupata huduma bora za kiafya na ustawi ambao inaweza kuongeza ubora wa maisha yao. Hivyo hiyo ndo sababu ambayo inafanya mtu anavyokuwa na fedha za kutosha kupata amani katika maisha. Lakini pia katika upande mwingine wa njia mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kupunguza madeni, hii njia ya kwanza ni kwamba jaribu kujiwekea bajeti binafsi. Hii inaweza kusaidia kupunguza madeni, kwani kujiwekea akiba binafsi kunaweza kukusaidia wewe kuweza kutumia vizuri pesa ili isizidi matumizi yako. Lakini pia epuka kuwa na matumizi yasiyo ya lazima. Hii ni kwa sababu matumizi yasiyo ya lazima yanafanya bajeti yako kuzidi. Njia nyingine ni kujiwekea akiba. Unapojiwekea akiba inaweza kukusaidia pale ambapo matumizi yako yamezidi yale uliokuwa umejiwekea bajeti kwa wakati. Swala jingine ni kuepuka ushawishi kutoka kwa marafiki, lakini pia kutumia kidogo kuliko unachokipata. Na swala la mwisho ni kuwa na njia zaidi ya moja kwa ajili ya kujipatia kipato. Kutokana na Brian Tracy, mtaalamu wa masomo ya kifedha nchini Marekani, amesema kwamba kadiri unavyoelewa pesa vizuri ndivyo maisha yako yanavyokuwa bora. Asante kwa kuitazama Meru24 Channel. Mimi ni Agape Akio, karibu wakati mwingine.